na kindakindaki.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Turn your 50 bob into a million shilling investment. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 4040153, account name KU, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply.
Naam, barabara, ahlan wa sahlan wa marahaba. Tunaomba radhi kwa kuanza tukiwa tumechelewa. Hata hivyo, hakuna kilichokwenda mvange wala tete, mambo yote yamenyoka tua. Na leo hii tutakuwa tunazamia karatasi ya tatu KCSE kuwafaa watahiniwa wa kidato cha nne ambao wanafanya KCSE siku ya Jumatano. Watakuwa wanafanya karatasi ya tatu Jumatano. Juma hili wamefanya karatasi ya pili, na wanafunzi wengi, watahiniwa wengi nimekutana nao wakisema kijasho kiliwarishai kwenye vyumba vya mitihani. Walimu Farida Fasaha wamekwisha jaajaa studioni, watakuwa wanatueleza, watakuwa wanatupa tathmini. Je, karatasi ilikuwa ngumu ama ilikuwa kufu ya watahiniwa? Awali yote, naitwa Kakokelo Kevin nikiwa nahodha wa kipindi. Wanajopo Farida Fasaha, tunaye kaka Harrison Bahati amekwisha jaajaa studioni. Vilevile tunaye ndugu Solomon Maraga, mwalimu katika shule zaidi ya shule State House Girls, amekwisha jaajaa studioni. Watakuwa wanafanikisha mada hii ya karatasi ya tatu. Ikiwa una swali au mchango wote unaweza kutagusana nasi kwenye Twitter ni Kaka Okello Kevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Kwa hivyo naomba ustakiri na ustarehe kuanzia utandu hadi ukoko tuweze kukufaidi. Naomba niwageukie wanajopo wangu. Mbali nami kidogo ni kaka Harrison Bahati. Hujambo kaka Harrison?
Sijambo kaka Okello.
Habari za kule ulikotoka?
Salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naam, anajalia.
Nyumbani wazima?
Wazima wote, nashukuru.
Karatasi ya pili ilikuwaje?
Naam, nafikiri
Watahiniwa wamelia sana, pia walimu wamelia mitandaoni.
Naam, karatasi ya pili kaka Okello, hasa kwa mwanafunzi ambaye alikuwa amedurusu vizuri, ilistahili kwamba kuwa ni karatasi ambayo ni nyepesi kwake.
Naam. Naam.
Na katika ung'eng'e tunasema kwamba mwanafunzi alihitaji kufanya ile tunaita application, kwamba asome makala kisha atumie yale makala katika kujibu. Manake maswali yalikuwa yanaleta matina aliyofundishwa mwanafunzi, lakini anapigwa chenga kiduchu tu.
Kwa hivyo ni kama walifunga milango ya wadanganyifu.
Kabisa kabisa.
Naam.
Naam.
Kisha ndugu Solomon Maraga.
Naam, Bwana Okello.
Hujambo bwana?
Sijambo ndugu.
Habari za State House Girls? Ni State House ama nimekosea?
Kuzima kabisa. Ni State House Girls.
Nashukuru bwana.
Bila shaka.
Watahiniwa wazima?
Wazima kabisa.
Karatasi ya pili ilikuwaje? Walimu wamelia sana na kuteta.
Kama vile alivyosema ndugu Bahati,
Naam.
karatasi ya pili haikuwa na chenga hizo kali sana, hasa ukirejelea sehemu ya ufahamu na ufupisho.
Naam.
Hapo nadhani wanafunzi kama umezungumza nao walikuambia ilikuwa kama za bwerere kabisa.
Naam. Alama za bwerere. Papai kwa kijiko.
Ufahamu ulikuwa unaeleweka vizuri, ufupisho pia ukaongeza maswali matatu, kwa hivyo hakukuwa na tatizo la hoja.
Naam. Kisha insha niliona walileta ripoti.
Ilikuwa ripoti, na uzuri wa ripoti ni kwamba huwa tunaifunza mapema.
Naam.
Kwa hivyo na sana sana tatizo ambalo tunakuwa nalo ndugu Bahati ni kwamba huwa inafunzwa pia katika Kiingereza. Kwa hivyo ufahamu ulikuwepo, ila tatizo la ripoti ni insha nyeti.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kuiandika inahitaji muda mwingi sana.
Na ule utaratibu wa kufuata ule.
Ehe.
Naam.
Naam.
Sasa naomba tuwafae ili Jumatano wakiingia kwenye vyumba vya mitihani wao wamejihami kwa hoja. Naomba tuanze karatasi ya tatu.
Naam. Shukran sana kaka Okello, na pengine tuanze kwa kusema kwamba mpenzi mtazamaji, tunaomba msamaha alivyosema kaka Okello kwamba muda kidogo umetukata, lakini tutatumia muda mfupi uliopo ili hasa kumfaa mwanafunzi ambaye anatarajiwa kufanya karatasi ya tatu.
Naam. Naam.
Naam, kwa mwanafunzi unayetarajia kufanya karatasi ya tatu hasa mtihani wa Kiswahili Jumatano, ningependa mimi kuchangia kwa kusema kwamba kuna baadhi ya sheria za jinsi ya kushughulikia na kuyajibu maswali yale. Na moja kwa moja nianze tu kwa kutaja kwamba unatarajiwa kupata sehemu tano, na zile sehemu tano mwanafunzi, kumbuka kwamba jambo la kimsingi kabisa ni maagizo. Soma maagizo ili uweze kuelewa maagizo na kuhitaji wewe kufanya nini. Baada ya pale, mwanafunzi, moja kwa moja unastahili kujibu maswali mane pekee, na katika kujibu yale maswali mane, kumbuka kwamba swali la kwanza la lazima, na kuna salia sasa kwamba pana sehemu zile zingine nne, wewe uchague maswali matatu, na mwanafunzi hustahili kujibu maswali mawili kutoka sehemu moja, kwamba hata ukafika katika hicho chumba cha mtihani ukakuta kwamba kwa mfano maswali ya kigogo yote ni mepesi, unatarajiwa tu kuchagua swali moja. Kwa hivyo chagua swali moja katika kila sehemu, na pia usijibu maswali ya ziada. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao ameambiwa ajibu maswali mane pekee, anakwenda kujibu matano. Ukijibu matano, lile la tano mwanzo utakuwa umepoteza muda wako, pili utakosa kumakinika. Vile vile mwanafunzi, kumbuka kwamba katika kujibu yale maswali kuna yale maswali tunaita maswali funge na maswali wazi. Swali funge litakufunga kihoja. Kwa mfano unapoambiwa kwa kutumia kwa mfano hoja 20 eleza matatizo yanayowakumba wanasagamoyo, pale umefungwa kihoja. Lakini swali wazi ni lile ambalo hujaambiwa idadi ya hoja. Na je, mwanafunzi, wakati ambapo umepewa alama 20 na hujaambiwa utumie hoja ngapi, kile kinachokuelekeza ni idadi ya zile alama. Kama alama ni 20, hakikisha kwamba unatoa hoja 20. Maanake siku hizi hoja moja na uifafanue inakupa alama moja. Kwa hivyo usije ukajitungia swali eti kwamba kwa sababu utatoa hoja 10 na upate zile alama 20. Hakikisha kwamba hoja unazozitoa zinatoshana na zile alama ulizopewa.
Kwa hivyo siku hizi hakuna cha kubahatisha.
Hamna kaka.
Wakisema ni 14 ni 14.
Tumia 14. Na mwanafunzi akaandika 20 na ameambiwa 14, zile za ziada atakuwa amepoteza muda na hata mtahini hataziangalia. Atafika zile 14 akomee pale. Kwa hivyo mwanafunzi atakuwa amepoteza muda, angetumia ule muda kujibu maswali mengine. Naam.
Naam.
Yaani unasema tuende mapumzikoni? Au tuendelee?
Amechangia vizuri ndugu Bahati, na jambo ambalo ningependa kuzungumzia kwanza kabisa kabla ya kuingilia kwenye sheria hizo, japo muda unatupa kisogo haraka, ni kwamba hii ndio karatasi ambayo itawasaidia sana. Huwa tunasema hapa ndipo alama zinapatwa baada ya kulipwa karatasi ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo wanafunzi tunawahimiza kwamba wajiandae vizuri, kwa sababu hii karatasi ndio ile ambapo hatuadhibiwi sana makosa mengi.
Naam. Na vile vile nafikiri tunapoendelea kuchangia kaka, ni kwamba unapoangalia hasa katika hii karatasi ya tatu, karatasi ya tatu ina sehemu mbalimbali. Kumbuka kwamba kuna fasihi simulizi, kuna fasihi andishi na kuna ule ushairi, na katika ushairi kuna ushairi simulizi. Kwa hivyo mwanafunzi, unapokwenda kufanya mtihani, hakikisha kwamba umejiandaa hizi sehemu zote. Kama ni hadithi fupi, hadithi zile zote umezisoma. Na mwanzo naomba nikuelekeze mwanafunzi kwamba usiwachanganye wahusika. Na unaposoma hizi hadithi utagundua kwamba kuna baadhi ya wahusika ambao majina yao hasa yanakaribiana. Utamkuta kwa mfano kuna pengine Sera na kuna Sara. Kwa hivyo badala ya kumrejelea Sera, wewe ukawa unamrejelea Sara, litakuwa ni kosa. Kando na hapo pia mwanafunzi, ni muhimu uweze kujua kwamba hasa tunaporejelea ile sehemu ya ushairi kuna swala la msamiati. Unapotoa maana ya msamiati, toa msamiati kulingana na ulivyotumika katika ushairi. Kwa mfano, unaweza ukapata neno beberu. Le neno beberu limetumika pale kurejelea pengine mkoloni. Wewe usije ukaandika kwamba beberu ni mbuzi, litakuwa ni kosa kabisa. Isitoshe, kuna swala la pengine unapopewa swali la dondoo, mwanafunzi, kumbuka kwamba katika swali la dondoo unahitaji kutoa majibu na sehemu ni nne pekee. Eleza ni nani anayeyasema yale maneno, anamwambia nani, Wako wapi na kwa nini. Na wakati mwingine huenda mhusika asiwe ndiye anayesema yale maneno, huenda yakawa ni maneno ya mwandishi. Kama ni mwandishi anayerejelea mhusika fulani, usiseme ni maneno ya mwandishi, sema ni maelezo ya mwandishi, kwa sababu maneno yote yanayotumika katika kile kitabu cha fasihi ni ya mwandishi. Kwa hivyo tumia msamiati maelezo. Vile vile unapokosa kipera katika fasihi simulizi mwanafunzi, umeambiwa kwa mfano, nakumbuka mwanafunzi, ninapoendelea tu niweze kugusia kwamba katika kile kipera cha fasihi simulizi unapopewa, siku hizi maswali hayaji moja kwa moja, hutaambiwa kwamba eleza maana ya methali.
Naam.
Utapewa kifungu kama ufahamu, ukaambiwa usome, halafu swali la kwanza utaulizwa tambua hiki ni kipera kipi, na baada ya pale utaulizwa sifa na umuhimu. Kwa hivyo kama hutakuwa na uwezo wa kutambua kile kipera na swali linalofuata likawa limekuuliza sifa na umuhimu, hutapata alama yoyote.
Kwa hivyo lazima atambue sehemu ya kwanza.
Lazima sehemu ya kwanza ndo aweze kupata sehemu ya pili, na hivyo ndivyo inavyotokea mpaka ile karatasi ya pili katika sajili.
Naam.
Unapokosa kutambua sajili na umeulizwa sifa za ile sajili, hata ikatokea kisadfa kwamba umezitaja sifa ambazo ni za kweli, kaka Okello, hupewi alama.
Naam. Naam.
Pati
Naam.
Ni vizuri kabisa mwanafunzi aweze kutambua hilo.
Naam.
Naam.
Bwana Maraga.
Wanafunzi wetu wengi huwa wanapuuza maswali. Hata sasa ninapoongea kuna wanafunzi washaamua, mimi swali la ushairi katu silifanyi kabisa.
Naam. Naam, sitafanya. Na labda likija la lazima hali itakuwa, mambo yatakuwaje?
Wasiwasi. Sasa kunaingia wasiwasi, mwanafunzi anaanguka hata ikiwa kuna maswali ya ushairi ambayo anaweza ya mudu kabisa.
Naam.
Maswali kama ya toni, maswali kama ya nafsi neni, nafsi nenewa, maswali kama ya bahari, kwa sababu hakujiandaa wanaingiwa na mchecheto, kisha wanaanguka tu kwa sababu wanapuuza maswali.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Hivyo basi ni vizuri mwanafunzi apitie vipengele vyote. Tukumbuke kwamba kuna sehemu tano, asije, kuna muda.
Naam.
Ni Jumatano wanafanya, kwa hivyo kuna muda wa kutosha.
Naam. Naam.
Asome hadithi zote, lakini azingatie kwamba hadithi kuna zile ambazo zimetungwa na kuna zile zimesalia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa sababu tumezisoma darasani na tumezifanyia mazoezi, ni vizuri mwanafunzi afahamu kwamba zipe uzito zile ambazo hazijatainiwa, japo hatusemi kwamba zile zimetainiwa haziwezi kutainiwa.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam, pengine kwa kudokezea tu kaka Okello na hasa mpenzi mtazamaji, ni kwamba pia mwanafunzi mtahiniwa, kabla hujachagua unafanya maswali yepi, kumbuka nimeanza kwa kukuangazia kwamba maswali ni mane. Hakikisha umepitia maswali yote na kwa kutumia ile kalamu yako ya mate jaribu kudokeza zile hoja. Baada ya kudokeza hoja kwa kila swali, hapo sasa ndo utakuwa na ung'amuzi mkubwa wa kujua ni swali lipi unapolichagua litakupa alama za kutosha. Sababu kuna mwanafunzi ambaye utakimbilia swali kwa sababu unajua sehemu ya dondoo, lakini dondoo ukawahi zile alama 4, lakini sehemu zinazofuata alama 16 ukazipoteza. Pale utakuwa umechagua swali bila busara. Kwa hivyo pitia maswali yote, jaribu kudokeza zile hoja, uone ni swali lipi ambalo ukilichagua litakupa alama za kutosha. Halafu vile vile mwanafunzi, jamani, kuna baadhi ya wanafunzi wanapoteza alama kwa sababu ya kukosa kuweka nambari kwa majibu wanayoyatoa.
Kosa kubwa.
Unapoanza na swali la 4 mwanafunzi, hakikisha kwamba umeandika pale katika sehemu ya majibu nambari 4. Kuna mwingine ataanza kwa kujibu swali la 4, lakini katika sehemu ya majibu anaandika nambari ya kwanza. Ni kosa kabisa. Pia unapotoa hoja zako, hakikisha kwamba unatoa hoja zako kiaya. Naam, na zile aya hakikisha kwamba sentensi ya kwanza ndio inayobeba hoja. Alafu mwanafunzi, katika karatasi ya tatu lazima pawe na idhibati. Unapotoa jibu lako bila kutoa mfano kama ushahidi kutoka kwenye hicho kitabu unapata sufuri. Mfano, umeambiwa eleza sifa za majoka, kisha ukasema majoka ni katili. Unaposema katili bila kutoa mfano kutoka kwenye kitabu unapata sufuri. Baadhi ya wanafunzi huorodhesha tu ni katili, yeye ni mzalendo, yeye, bila kutoa mifano kutoka kwenye kitabu. Hapo unapata sufuri. Kwa hivyo sema majoka ni katili. Baada ya pale, kwa mfano, anapanga na wahuni na wahuni wanamvunja Tunu miguu. Kwa hivyo pale utakuwa umetoa mfano kutoka kwenye kitabu. Huo mfano ndio unaokupa alama. Pasi na mfano hupati alama. Pia hakikisha kwamba unaanza na hoja ndiposa utoe mfano. Usianze na mfano kisha hoja, ni kosa.
Kwa hivyo hoja itangulie alafu maelezo.
Kisha afafanue.
Naam.
Kitu ambacho kina wakianza na mifano kisha wanakuja hoja,
Naam.
Naam.
wanafunzi wengi wetu unapata kwamba wanafanya kitu ambacho tunaita msuko.
Naam.
Anakueleza vile hadithi ipo na hajajibu swali.
Naam. Naam.
Kwa hivyo niongezee kwa kusema kwamba ni muhimu sana mwanafunzi ajue kinachotahiniwa na kipo katika wakati gani na nafsi gani.
Naam. Naam.
Hakika.
Isije ikawa kwamba anauliza ni nini ambacho jamii ya kisasa ina Naye anajibu ili.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo anakuwa amekosea sana
Kwa hivyo ni muhimu kuzingatia wakati.
Na vizuri. Na analosema mwalimu ni kwamba mwanafunzi anapojibu atumie, hasa anapotoa sifa za muhusika, atumie wakati uliopo.
wakati kabisa kabisa.
Naam.
Tunu ni jasiri, Tunu ni mzalendo.
Sio alikuwa.
Alikuwa.
Naam, kwa hivyo hiyo inakuwa bora zaidi.
Naam.
Na
Halafu pia pengine kabla nikupishe mwalimu, mwanafunzi ajiepushe na mifano halisi. Mfano, unaweza ukapewa swali kama hili mwanafunzi, kwamba matatizo yanayowakumba wanasagamoyo ni sawia na wanayopitia wananchi wa mataifa mengi ya bara la Afrika. Eleza. Kwa hivyo katika kueleza kwako usitaje taifa lolote katika bara la Afrika au kiongozi yeyote. Kile unachostahili kufanya ni kutoa mifano moja kwa moja kutoka kwenye kitabu, kwa kusema kwa mfano, wanasagamoyo kama walivyo wananchi wengi wa mataifa ya bara la Afrika wanapitia tatizo la njaa. Kwa mfano, tunaona watoto wake Ashua na Sudi wanalia njaa asubuhi na inamlazimu Ashua kwenda afisini kwa Majoka kuomba chakula. Utakuwa umemaliza, unakwenda hoja nyingine.
Kwa hivyo asitaje kiongozi yote.
Asitaje kiongozi yeyote. Naam.
Sija akasema kwamba kuna mmoja ameongoza tangu nilipozaliwa.
Itakuwa ni tatizo kaka Okello.
Naam.
Naam.
Bwana Maraga.
naam. Katika sehemu ya wahusika, wanafunzi wetu pia wana tatizo.
Naam.
Nakumbuka mwalimu amegusia kwamba kuna wahusika ambao wanakaribiana sana, na pia kuna wahusika ambao maendelezo ya majina yao ni hatari kabisa.
Naam. Naam.
Kweli.
Dennis, Penina, wanafunzi ama Sara
Naam, au Sara. Unakuta ameandika, mwingine ameweka H pale mwisho na haina H.
H na
Pindi anapoweka ile H anakuwa amejitungia muhusika ambaye ni wa kwake. Hata kama hoja ni ya haki au ni ya kweli, anakosa ile alama kwa sababu amejitungia muhusika.
Kama Ridhaa unabadilisha TH, unaweka badala ya DH unaweka TH.
Au naam, na kaka Okello, awali hivi karibuni kuna shule moja walifanya mtihani wakaniletea kusahihisha, yule mwanafunzi akawa amepata majibu yote sahihi, lakini amekosea wahusika.
Naam. Naam.
Badala ya kuandika Ridhaa anaandika Ridha, Ridha.
Naam. Naam.
Kwa sababu Ridha, mimi ninaporejelea riwaya nakuta kuna Ridhaa si Ridha, kwa hivyo inakuwa mwanafunzi amejitungia muhusika na anapata sufuri.
Naam. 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 Kwa hivyo inakuwa ni sufuri.
Naam.
Sufuri kabisa.
Naam.
Hiyo miaka yote ambayo amekuwa shuleni akijiandaa.
Na kwa hivyo na anazo hoja vizuri sana.
Hebu angalia.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri mwanafunzi, kabla hujaingia hicho chumba cha mtihani, jaribu kukumbuka wahusika wote, kila hadithi, kila kitabu, kiwe ni riwaya au tamthilia, na zile hadithi 13. Fanya mazoezi kabla hujakwenda pale ili usijichanganye.
Inaweza hata kile ambacho tunaambia wanafunzi ni kwamba kati ya leo sasa hivi na Jumatano asubuhi hiyo, kaeni na mwenzako, mtajie wahusika hao moja kwa moja.
Naam. Naam. Naam.
Kumbuka vitabu na maswali ni wahusika, wao ndio wanabeba ujumbe huu, yawe maudhui, yawe umuhimu, iwe dhamira, iwe hata mbinu, anayebeba ni mhusika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama ni Umulkheri kwenye Chozi la Heri, kwa hivyo ujue kuna Umulkheri, ili usianze kusema ati yule mtoto wa
Chozi. Naam.
Aha.
fulani, yule
Naam.
Awataje kwa majina halisi.
bibie fulani, usiwe unaleta fununu kwenye mtihani.
Au mwingine utasikia anasema baba yake, pengine baba yake Tunu, na wakati jina limepeanwa pale, au ukasikia kwamba pengine baba yake Ridhaa na jina tumepewa.
Naam. Naam. Naam.
Kama mhusika jina lake lipo halisi, tumia jina,
Naam.
Tumia jina hilo.
usitumie maelezo au ufafanuzi.
Naam.
Na pia mwanafunzi, kuna maswali tunaita maswali changamano. Kuna baadhi ya wanafunzi, kwa mfano unapoambiwa eleza sifa na umuhimu wa vitendawili, hayo ni maswali mawili katika swali moja. Usije ukajibu sehemu moja ukaacha nyingine. Kama alama ni 20, jua kwamba sehemu ya kwanza itachukua alama 10, nyingine itachukua alama 10. Kwa hivyo tambua kama swali ni changamano, pigia mstari likuelekeze ili ushughulikie sehemu zote mbili. Na wakati mwingine katika hadithi fupi unaweza ukapewa hadithi pengine 5, ukaambiwa eleza maudhui ya umaskini. Unapopewa hadithi 5 mwanafunzi, hakikisha kwamba umesawazisha hoja. Kama ni hadithi 5, kila hoja iwe ni hoja 4 4. Ukitoa hoja 10 kwa hadithi moja, zile 4 za kwanza pekee ndizo zitakazoshughulikiwa, utakuwa umepoteza muda.
Na ndugu Bahati, katika swali hilo la kupewa hadithi kadhaa, mwanafunzi ajue kwamba lazima utaje hadithi yenyewe.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo usifululize ufikirie kwamba ati kwa sababu nimefikisha hoja 5, ya 6 itakuwa ya kwanza kwenye hadithi inayofuata.
Naam.
Aha.
Kwa hivyo lazima uhitaje hiyo hadithi ndio tujue sasa unashughulikia hoja ya kwanza na baada ya kumaliza zile zingine kwenye hadithi ya awali.
Naam. Naam. Sasa mwelekeza ninaashiria kwamba joho la muda limetupwaya na mtaniwia radhi, labda mtarudi muandae hawa watahiniwa kidato cha tatu na hawa wengine hapo majaliwa baada ya KCSE. Sasa naomba tutoe kauli za mwisho alafu tuondoke.
Shukran kaka Okello. Naam, kauli ya mwisho kwako mwanafunzi ni kwamba unapokwenda katika hicho chumba cha mtihani, mwanzo kumbuka kwamba hiyo ndo karatasi ya mwisho ya Kiswahili unayoifanya mwaka huu. Kwa hivyo hata kama mambo yalikwenda segemnege kidogo, hukuyapenda katika karatasi ya kwanza na ya pili, bado una Nafasi kubwa ya kujiauni. Kwa hivyo jifunge kibwebwe, makinika katika kujibu yale maswali. Alafu jambo hasa la buheri au jambo zuri ni kwamba katika hiyo karatasi ya tatu maswala ya pengine sarufi hayaangaziwi pakubwa. Kwa hivyo cha kimsingi kabisa ni idhibati, kwamba toa hoja na ile hoja itolee ushahidi kutoka kwenye hicho kitabu. Hapo utawahi alama na kutakia kila la heri, na huna nafasi ya kutofanya vizuri, kwa sababu mambo yote tayari umeshayasoma, kwa sababu ni wakati sasa wa wewe kufanya kuvuna. Naam.
Bwana Maraga, kwa kifupi.
Matatu ya funga kazi. Kumbuka kwamba mwanafunzi hatusomi vitabu viteule kwa sababu ya kufurahia tu. Kwa hivyo idhibati zote zitatoka kwenye wahusika. Jambo la pili, maswali haya yapo kwa minajili ya sisi kufanya vizuri. Kwa hivyo uteuzi wa maswali ni muhimu kabisa kwa mwanafunzi, ateue maswali vizuri na asiyateue kwa sababu anapenda kitabu fulani. Hapana. Ateue kwa sababu anaweza zoa alama ngapi kutoka hicho kitabu.
Naam.
Mwisho kabisa ni kwamba wanafunzi wetu, pangeni majibu yetu vizuri, na kama kuna jambo ambalo sitakosa kwa kumalizia kabisa, tafadhali tuandike nambari ya swali vile ndugu yetu alisema.
Naam.
Kama umeanzia swali la 6, andika 6, kisha uende la 2, kisha uende la 8, umalizie na la kwanza.
Naam. Nawashukuru.
Nawatakia kila laheri wanafunzi, watafanya vizuri.
Naam. Nakushukuru sana ndugu Maraga na ndugu Harrison Bahati, kaka Bahati, kwa kuwafaa watahiniwa. Nawashukuru sana. Mtazamaji, utatuia radi, tunakatiza kipindi, ndio tunafika kwenye kiziba mkonga. Hapo kudra majazi na majaliwa tutawanda hewani Jumapili ijayo, na hizo nyingine kuandaa walio nyuma. Hawa ndio vichwa vyao wanavitia maji. Nawatakia heri nyie nyote ambao mnafanya KCSE. Nakutakia na mtazamaji heri isiyokuwa na shari, na salia kuwa kaka Okello Kevin. Usiku mwanana.